Yaani kaka, kama nilivyokuonesha, na ni kwamba hii ndio shamba yote, yeah. Na nashukuru kwa sababu umeweza kuiona. Kwa hiyo kulingana na hela nilikuwa nahitaji 800,000.
800,000.
Ndio.
Sawa. Shamba lako nimeliona. Tena shamba kubwa nzuri.
Ndio.
Ila nikuja ku swala ya pesa, 800,000 ni pesa nyingi.
Unajua sawa ni nyingi, lakini ukizingatia pia na ukubwa wa shamba, mimi naona ni sawa kaka. Unajua mimi mwenyewe hili shamba nimeliuza bei. Ni vile tu naliuza kwa sababu ya matatizo ambayo niko nayo kwenye familia. Lakini singekuwa hivyo, sidhani kabisa kama ningeliuza.
Unajua kwa nini nakwambia 800,000 ni nyingi? Ni kwa sababu ya upungufu wa uchumi. Kwa kweli shamba lako ndakupatia 300,000. 300,000 hapo ndakuwa nanunua kabisa.
Da kaka, kwa ukubwa wa shamba lote hili pesa 300,000, mimi naona kwamba hilo ni ngumu kwa kweli. Na usitumie tu ile fimbo ambayo niliyokuambia kwa sababu na matatizo ndio unipe hela kama hiyo ndugu yangu. Wewe mwenyewe unajua kwenye hichi kijiji namna tunavyouza shamba na tunavyozinunua. Shamba kama hili kweli kwa pesa 300,000 kaka? Mimi sioni.
Sio kwa sababu ya matatizo ndio nikupatie 300,000. Hapana. Mimi nikupatie hiyo 300,000 kwa sababu ndio ile nilikuwa nayo mfukoni. Ila acha tufanye hivi. Kwa sababu ya hayo yao matatizo, mimi naongeza 200,000. Nikupatie 500,000. Na ukikubali uniambie nifanye harakati, niite washahidi ili tukamilishe kila kitu.
Kaka sawa. Lakini unajua kama nilivyokuambia 800,000. Acha basi mimi nikutolee 100,000 wewe unipe 700,000. Mimi naamini tu kwamba utafurahia hili shamba ili wakati utaanza kuilima hii umeweka vitu ndani na itakupa mazao mazuri.
Kijana, nisikilize. Kama mimi nimekuongeza 200,000 ni kwa sababu ya hizo shida unaniambia. Ni kwa sababu ya matatizo yako. Wewe kama umekubali 500,000, niambie.
Basi sawa. Acha nikakae kwanza na mdogo wangu tulifikirie hili swala kwa ukaribu. Mimi nadhani kwamba kesho yake nitakuja tuonane.
Kwangu haina shida. Na unipatie jibu kwa haraka kwa sababu sio lako tu ndio niko natafuta, natafuta na shamba lingine. Ukichelewa nitachukua hilo lingine.
Usihofu kaka. Mimi nitakuja, lakini unaweza ukafikiria fikiria labda unaweza kuongeza 100,000 hivyo. Itakuwa vizuri.
Ni sawa, ila siwezi geuza maneno yangu.
Basi sawa. Nitakuja.
Haya.
Ah, hapa ndo kwa Bonki. Vizuri sana. Anaonekana ni mwanaume shujaa mwenye maamuzi yake.
Bonke hana ushujaa wowote wa kututisha sisi.
Ndio maana nimekuja hapa kwenye makazi yake ili nijue nitaanzia wapi.
Sawa mkuu, niko hapa kwa ajili ya kazi yako, lakini ninavyoona unazidi kunichelewesha.
Sio ninakuchelewesha, ila nasubiri Bonki nimtafune kidogo kidogo ili apate maumivu niliyoyapata mimi.
Sitamani kumuona hata Bonke kwenye macho yangu, lakini siku zinavyozidi naona nitakutana naye. Naomba unisaidie.
Kiongozi, najua tulishaongea mengi sana ila kuna jambo bado sijakwambia. Mwanzo kwanza ningeanza kukushukuru kwa sababu ulinipatia kijana mzuri, mkarimu. Kweli alinionyesha shamba. Na shamba yenyewe nimeipenda sana. Ni shamba nzuri na iko maeneo pazuri.
Ah, Robi, kumbe amekuja mkaonana?
Ya.
Ah, vizuri sana.
Na kulingana na pesa aliyoniomba mimi nitampatia.
Ah, kama hivyo ni vizuri. Na kulingana na pesa, mlikubaliana kiasi gani?
Ameniomba 800,000. Ila kutokiana na hali gisi ilivyo nimempatia 500,000.
Najua, lakini inabidi uendelee kumkwepa hivyo hivyo hadi tutakapokamilisha mpango wetu.
Sawa, kumkwepa sio hoja. Kumbuka yule ni mwanaume, anaweza kunifanyia chochote kipindi ninapolala.
Sawata, inaonekana wewe sasa umeshaanza kunogewa na mapenzi. Kumbuka wewe si binadamu wa kawaida na una uwezo wa kufanya chochote kile.
Sawa mkuu, naomba uniuwie radhi na nitafanya utakacho.
Kama usije ukarudi kuniambia upuzi kama huo, na ukirudi nitakuja kufanyia kitu ambacho hutokaa ukisahau maishani mwako.
Na amezikubali, ameridhia.
Kama hivyo ni vizuri. Ulifanya vizuri sana kwa kupunguza. Ehe, vipi sasa? Mpango umefanyaje?
Mpango uko vizuri. Mimi nasubiri alete karatasi tuandike kila kitu na kila kitu kitakuwa sawa.
Kama kawaida yetu. Pesa unachukua na kiwanja unabeba.
Sawa kiongozi. Mimi nakusikia na nakuelewa. Lakini mbona jamaa anaonekana yuko kwenye matatizo?
Unanifurahisha sana. Kwani kwa hii dunia nani asiyekuwa na matatizo? Hata hiyo pesa sisi tukichukua tutamaliza matatizo yetu.
Sawa, mimi nakusubiri wewe.
Imegongeka.
Ila sehemu yangu niipate.
Usijali. Usijali.
Kiongozi.
Sawa.
Mpenzi wangu Rose, unajua siku zote nikiwa na wewe huwa najisikia furaha ndani ya maisha yangu. Kisha hata nikiondoka nataka nirudi mapema ili niweze kuona. Lakini kuna kitu ambacho hakifahamu.
Kitu gani?
Najua mfahamu Robi, lakini acha tuachane naye. So baby, kwa nini jana hukuja kunifanyia kitu ambacho nimekuomba?
Baby, jana sikuja kwa sababu mama amenituma na simu yangu ilikuwa imeisha charge, ndio maana sikukujulisha. Sorry.
Sawa, ni pale tu nimekuwa na off kidogo, lakini nakuamini.
Sio na hofu, mimi ni wako. Sio na hofu.
Yeah, najua wewe ni wangu, lakini unajua kuna muda naogopa mapenzi. Kisha nikiangalia Robi vile anavyoendelea kuteseka na kuumia, kweli nakuja kufikiria uenda nawe kesho wala kesho yake unaweza kuja kunikosea. Lakini ole wako ukija kunisaliti, utakuwa na bahati kwenye maisha yako, sababu nitaanza na yule utakayenisaliti naye, kisha namaliza na wewe.
Ah, baby, kwa nini unakuwa na mawazo hivyo? Mimi siwezi nikafanya hivyo kwa sababu mimi nimeumbiwa kwa ajili yako. Siwezi nikafanya hivyo.
Una uhakika na unayozungumza kweli?
Yeah, uhakika.
Ah, nafurahi sana kusikia hivyo. Unajua nikwambie kitu, sitotokea kusaliti kwenye maisha yangu.
Nategemea hilo.
Yeah.
Maana ukinisaliti sijui nitakuwa mgeni wa nani.
Sasa sahau kabisa, sitakuja kusahau kwenye maisha yangu au kusaliti.
Nategemea hilo baby.
Yeah, naomba uniamini.
Nakuamini.
Kweli?
Nakupenda sana baba wangu.
Nakupenda pia.
Nafikiri umeridhika?
Ndio. Nadhani na mzigo ndio huu. Kila kitu kiko sawa.
Mimi naona kila kitu kiko sawa. Niseme asante. Nashukuru sana kwa kweli kwa sababu mimi naona kwamba nimeshamaliza na sijui kama naruhusiwa kwenda.
Bado hujaruhusiwa kwenda. Sijaona soda yangu.
Asanteni sana.
Mwana ondoka.
Namuona. Inabidi ukamilishe mpango.
Huwa sijali.
Acha nifanye. Utaongea na kijana.
Sawa, ni shida
Jipe yangu.
yako hiyo kabisa.
Asante.
Sawa sawa.
Nashukuru sana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo
Doni, nahitaji msaada kutoka kwako. Maana siku hizi kaka Robi simuelewi. Analazimisha sana kwenda mjini. Alafu kubwa zaidi, anafahamu ya kwamba tuna familia kule. Alafu nashindwa kuelewa kule nitaishije.
Luka, unataka kucheza na maisha? Ngoja nikwambie kitu. Unajua kwenye maisha fursa inakuja mara moja tu, na wala haikuji kwa mara ya pili. Ikiwa unapata nafasi kama hiyo kwenye maisha, usiichezei, ifanyie kazi.
Doni, unajua nashindwa kuelewa. Nimedhani wewe unaweza kuwa msaada kwangu, ila naona fikra zako ni kama za kaka Robi. Maisha yetu nayajua, sina familia kule.
Luka, naomba unisikilize. Yule ni mtu mzima anajielewa. Kama alifanya hivyo ni kwa sababu anataka tukue kiakili, tukomae. Huyo mwanaume shujaa mpambanaji. Anataka kwenda mjini kutafuta maisha na wala sio mambo ya mchezo. Lakini nashangaa masuala kama hayo unashindwa kuyaelewa kweli. Maisha ya kijijini hadi lini? Unatakiwa tupambane, uende mjini kutafuta maisha na wala sio kubaki hapa kijijini.
Doni, nikuulize kitu. Je, ukipata nafasi kama hii, upo tayari kwenda mjini?
Yaani Luka, kama kuna kosa ambalo sasa nikalifanya, ni hiyo nafasi ambayo umeipata. Mimi nipo tayari kabisa.
Basi sawa, nitaongea na kaka Robi nione kama kuna uwezekano wa kuondoka na wewe,
Ikiwa mtafanya hivyo nitashukuru sana brother. Kwa kweli nitashukuru sana kama mtafanya hivyo.
ila tuwe makini.
Sawa. Lakini mambo ya kijinga kama hayo usirudi tena.
Tajitahidi.
Shaban. Shaban.
Brother,
Mbona unaonekana uko kwenye mawazo makali? Alafu hisia zako zinaashiria kabisa uko kwenye maumivu sana. Nini shida?
brother, ni kweli unachosema. Kiukweli siku hizi siko sawa, na sio kwamba mambo hayaendi kutokana na kazi au na mambo mengine, ila ni kwa sababu ya Monica.
Monica. Bado Monica akafanya nini tena?
Kaka, imekuwa miezi kadhaa sasa na masiku pia sijapata contact yoyote ya Monica toka alivyoenda kaka.
Unakumbuka kipindi nilikuwa nikimsubiria amalize masomo na amekuwa ameniaga sasa anaenda kusoma chuo kule mjini. Hadi sasa sijawahi kuongea tena kaka. Sijaweza hata kupata message yake hata kwenye mwezi mmoja. Na ndio kwa maana niko kwenye hali hii. Na unajua vizuri sana kama ndio mwanamke ambaye nilikuwa nampenda sana kaka.
Samahani kwa hilo. Unajua, yaani mimi sikuwahi kufikiria kwamba itakuja kufika hatua mwanaume mwenye kujiamini na kujielewa anaweza kateswa na ushenzi kama huyo. Huyo ni upuuzi. Yaani mapenzi ndio yanakufanya unakuwa hivyo. Mambo yako yote yanasimama kwa sababu ya mapenzi. Mapenzi haya. Hivi ni kitu gani kinakupa ujasiri mpaka uweze kufikia hatua hiyo kisa tu mapenzi?
Brother, na ndio maana umecheka. Ni kwa sababu si wewe. Kwa haya nayopitia kiukweli, niko naumia sana, tena zaidi ya sana. Unajua Monica, katika mapenzi yetu yote kuna kitu ambacho tumekuwa tumeahidiana, na kitu hicho ilikuwa kiukweli kutoachana, kujuliana hali kwa kila hali. Na kwa sasa sijui kilichomtokea huko kaka, nazidi kuumia, na hivi jinsi unavyoniona kiukweli, waga naumia siku kwa siku.
Mapenzi, ahadi, kutoachana. Ngoja nikwambie kitu. Unajua kwenye dunia ya Mungu kitu ambacho hakiwezi kikabadilika ni maandiko matakatifu tu. Lakini binadamu hubadilika usiku na mchana. Na mimi ngoja nikuoneshe kitu kimoja. Unajua laiti kama Monica kule alipo yuko kwenye hali kama hii yako, basi tayari angekuwa ameshakutafuta. Lakini vipi? Unajua kwa nini hakutafuti? Huyu ameshaenda kaka. Ndio maana mimi wanawake siku zote mimi sinaga tena muda nao, wala labda niseme kwamba nikae, nitulie, niteseke. Kitu nachojua mimi, mapenzi yaliumbwa ili tuyastarehe na sio kuteseka. Ndio maana mimi katika mapenzi siwezi nikakubali kuteseka hata kidogo. Mimi mwanamke akizingua naacha, nachukua mwingine naye akizingua naacha, naweka pembeni. Na hiyo inanisaidia mimi kuendeleza mipango yangu na sio kukaa nafikiria mambo ambayo hayana msingi. Shabani, hebu funguka akili. Mwanamke akiondoka haagagi. Tazama Bonki alivyoondoka, mkewe aliaga, na hivi alipo unapajua. Kitu ambacho unapaswa uelewe ni kimoja. Haya mapenzi ukijifanya fundi sana, mwisho wa siku utaumia. Lakini mapenzi ukiyaelewa, utajua jinsi gani utayatembelea. Hiyo itakupa muda wa kujiachia. Changamka.
Brother, kuna neno ambayo umeongelea kusema kuwa mapenzi ni starehe, lakini na mimi niko kwenye maumivu. Na Monica sijui kule alipo, je, iko kwenye starehe ama kwenye maumivu? Brother, ni kama huko unaenda unanifungua, lakini sasa mimi nitawezaje kuwa kama wewe?
Jambo la kawaida. Unajua kinachonifurahisha ni kwamba sasa hivi umeshaelewa kwamba Monica kule alipo yuko na wewe tena. Hiyo itakupa nafasi. Ngoja nikwambie kitu, hapa kwenye hiki kijiji kuna wanawake wengi wazuri, warembo, wanajipitisha, muda mwingine wanakuangalia angalia tu, lakini unalifanya huwaoni. Ndugu yangu, ngoja nikuoneshe. Chukua mtoto, kaa naye kando, ongea. Mliwaze, yani mtoto anakaa haeleweki eleweki, lakini unamuelewesha. Mwisho wa siku utakuja kujikuta wewe umekuwa umejibana, umejinyima vingi ambavyo ungepaswa kuvipewa bure. Ndio maisha hayo. Kwa nini uumie? Kwa nini uteseke?
Acha niseme asante kaka kwa kunitoa kwenye huu msongo wa mawazo niliokuwa nao. Najua sitakuwa kama wewe, ila nitajitahidi. Na hao wanawake kweli waga nawaona, nashindwa tu kaka, kwa sababu nilikuwa nimezama sana kwa Monica.
Wewe ndo wanaume dume, yani unakaa umekaza kabisa. Sasa ni bora tuwe makini kwenye hilo. Vipi, Naona ni wakati wa masika, tofali utaachana nalo au?
Kweli. Tafari lazima niachane nayo kwa sasa. Unajua hivi tumeingia kwenye msimu wa mvua. Inatubidi tuachane nao kwa na hivi itabidi nirudie tena kwenye kilimo.
Kulingana na pesa mlikubaliana kiasi ngapi?
Ah, hapa ndo kwa Bonke. Vizuri sana. Anaonekana
Bonke ana maamuzi sijui. Siku zinazo
Na wewe
unataka kuimba muziki wewe, hapana. Siku zinazozidi kwenda. Director wao amevaa sheni ya bei.
Waambie sasa.
Sema na sheri. Eh?
Alikuwa alinilomba 800,000.
Siku zinavyozidi kwenda nitajikuta nimeingia naye kimapenzi. Nimekutana naye kimwili.
Mwili.
Ready?
Yeye inakuja.
Action.
Siku zinazozidi kwenda.
Hapana zinazozidi.
Gisi siku zinavyozidi kwenda.
Gisi siku zinazidi.
Silence. Action.
Siku
gisi.
Action. Siku zinavyozidi kwenda nitajikuta
nimeingia
binadamu wa kawaida na unaweza kufanya chochote kile.
Utakuwa unatengeneza na courage.
Nikwambia kuna deni yangu naifuta kwa
Ready?
Kivumbi na jasho.
Kamwe usije ukarudi
Vizuri, twende piga
Kama usije ukarudi, yani shindilie stand by.
Rudi tena kunaambia upuzi.
Action.
Ah man, wewe uko na demu wako.
Action.
Kwenye mawazo makali na hisia zako zinaashiria wazi kwamba uko kwenye maumivu sana.
Bonke hana ushujaa wowote na naweza akatufanya kitu.
Ana ushujaa wowote wa kututisha sisi.
Bonke hana ushujaa wowote wa kutufanya sisi kitu.
Hapana kututisha sisi.
Basi angalia midomo yangu basi.